Chombeka na Ulimbo wa Simulizi.
Naam, ndugu msikilizaji wangu wa Ulimbo wa Simulizi, karibu katika sehemu ya pili ya chombezo letu liitwalo Ukipenda Vitu Vitamu Utaishia Patamu. One Mistake One Goal. Chombezo hili limeandaliwa na kuletwa kwenu na Ulimbo wa Simulizi. Tujikumbushe, katika sehemu ya kwanza tuliweza kumuona kijana Andunje mzaliwa wa Tanga akiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam kutafuta maisha. Katika mchakato wa kujitafutia riziki anakumbana na Zena, binti mwenye mvuto mkubwa ambaye alimvutia Andunje kwa sura yake na umbo lake la kuvutia. Andunje anaapa kummega Zena. Je, atafanikiwa? Ungana nami katika sehemu hii ya pili tuburudike pamoja. Kumbuka chombezo hili linasikilizwa na wenye umri wa kuanzia miaka 18 kwenda juu. Endelee. Andunje alimwangalia Zena kwa macho ya matamanio, akijilamba mdomo kwa tamaa. Taarifa kutoka ndani ya ubongo wake zikasambaa kwa kasi ya ajabu. Kiasi kikubwa cha damu kikasukumwa mpaka ndani kabisa ya kikojoleo cha lijali yule. Kikatuna. Kutuna kwake kukasalitiwa na track aliyovaa kijana yule mfupi. Zena akaishia kucheka, akijifanya kuwa na haya ya kike. Hakujua ni saa ngapi Andunje alipiga hatua na kumfikia. Akamkumbatia kwa nguvu na kumpa mdomo, huku mikono ikileta vita baina yake na matiti ya binti huyo mbichi ambaye hakuleta ukinzani kupinga kitendo hicho. Ajabu, kama wanajuana au wapenzi wa muda mrefu. Andunje akamshika mkono na kumkokota chumbani. Zena kijinga akasogwa ndani. Kidumu kikafunga mlango. Kilichofuata ni miguno ya mahaba tu pale ambapo Andunje alikuwa akimnyonya mate Zena. Ghafla akamdondoshea kitandani, mikono yake ikiwa bize kutomasa manyonyo ya Zena. Zena aligugumia tu kwa raha. Tayari alikuwa hoi. Mikono yake akaielekeza ndani ya boksa ya Andunje ambayo ilibaki kumstiri pasipo kukumbuka ni muda gani Andunje alichojua suruali yake na kubaki na boksa tu. Andunje alizidi kumpagawisha akiwa kashikilia bastola iliyotuna vyema na kutaka kujimaliza, lakini Andunje hakuwa tayari kumpa muda huo. Alitaka kumwandaa zaidi. Aliutembeza ulimi wake katika kitovu cha binti huyo, akizungukia kitovu kwa ustadi, huku kidole chake cha mkono kikielekea kwenye nyayo za miguu na kuanza kumtekenya kwa kucha zake ndefu. Zena alijiviringisha kama nyoka kwa utamu wa raha alizozipata, kuanzia kwenye unywele hadi kwenye unyayo. Bila kujielewa, alijikuta akiongea kwa broken language. Ah, ndo nje, hakika sikuachi, nataka unioe wewe. Wewe ni zaidi ya Mudi. Andunje.
Wangu wewe. Zena bila kujielewa alijikuta akitaja wanaume wote aliohusiana nao kwa mautamu, kwa mbio fupifupi kama wanariadha wanaoanza mbio. Aliuruhusu mkonga wa Land Cruiser yake kuanza kufanya kazi kwa staili zake tofauti ndani ya track moja. Tuendelee na hapo ndo tunaishia sehemu yetu ya pili. Tukutane katika sehemu ya tatu tujue nini kilichojiri kati ya Andunje na Zena. Asanteni.